Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Sheikh Mwaipopo TV, leo ni mara nyingine tutazungumzia hali ya Uislamu duniani, Afrika, Tanzania kiujumla. Uislamu ukiwa kama dini ya Mungu, na mimi kama Mwaipopo niliyeiamini dini, nikamwamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani yake, ambayo Qur'ani ni maneno ya Mungu, sio ya mtu. Na ndio sababu utaona Waislamu wote duniani ibada yetu inakuwa ni moja, na ibada ya Mungu ni uniform. Haiwezekani ibada ya Mungu Tanzania Ijumaa wasali raka 2, Kenya wasali raka 4, Zambia wasali raka 10, Saudi wasali raka 1, Uingereza raka 2. Haiwezekani. Ibada ya Waislamu ni uniform. Ijumaa leo ni hutuba itatolewa mara mbili, ya kwanza anapumzika imamu, dakika moja anapanda ni hutuba ya pili. Alafu akishuka ikam swala, tunasimama kwenye safu stau, tunakaa sawa kwenye safu, imamu anasalisha raka 2 duniani kote. Waislamu siku za kawaida adhuhuri wanasali raka 4, alasiri raka 4, magharibi 3, isha 4, asubuhi 2. Yani hii ni uniform na ndio ibada duniani kote ya dini ambayo imeafikiana katika misingi ya kimungu, lazima iwe uniform duniani kote. Ibada ya uzushi, hapa mtasali hivi, ukienda nyumba hii ya ibada inasaliwa hivi, ukienda huko inasaliwa hivi. Hizo ni ibada za uzushi zinazoendeshwa kwa fikra za akili za kibinadamu. Naomba unisikilize vizuri sana. Sasa kwa bahati mbaya, Uislamu ambao ni Mungu ameturidhia sisi kutupa Uislamu kuwa dini yetu, Mungu mwenyewe anasema katika Qur'ani, nimekukamilishieni dini yenu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu, nimekutimizieni neema yangu mimi Mungu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu, sio yake Mungu tena. Mungu katupendelea Uislamu kuwa dini yetu. Katika Qur'ani sura nyingine Mungu anasema ni yeye ndiye aliyemleta mtume wake na dini ya haki ya uongofu, ili dini hii ishinde dini zote. Hapa ndio mada yangu itasimama. Mungu amesema yeye kamleta mtume kwetu sisi na dini iliyokuwa ya haki. Dini ya haki na maana kazi yake ni kusimamia haki na usawa. Lakini kazi kubwa ya hii dini ije ishinde dini zote. Ije ishinde dini zote, sio ishinde kwa kuua au kwa nini, ije ishinde dini zote, na maana dini hii ndio iwe juu ya dini zote. Yaani watu wote wafate Uislamu unavyosema, sio wawe Waislamu. Kuna kuwa na kufata. Watu waelewe, kuna kuwa na kufata. Mfano hivi sasa watu wote wanafuata sheria anaposema Mama Samia Suluhu Hassan, huyu ni rais kupitia chama cha CCM, awe Chadema, awe TLP, awe NCCR, ndio rais huyu. Na ndivyo hata katika Uislamu, hata kama Waislamu watakuwa 50% au 40, wasiokuwa Waislamu 60%, basi kinachotakikana ni watu kufuata Qur'ani inavyotaka na kutokuwadhulumu watu wala kuwahujumu watu kwa mwamvuli wa dini. Lakini leo nitaka tuseme, nirudi nyuma kukuonesha kwamba watu waliohujumu dini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa Wakristo. Watu waliohujumu dini zama za Mtume hawakuwa Wakristo, na hivi sasa hivi wanaohujumu dini sio Wakristo, ni Waislamu wao wenyewe. Nitatoa mifano iko mingi sana. Huwa nikizungumza hivi baadhi ya watu wanachukia sana, kwa sababu huwa hatupendi watu kusema ukweli. Tunataka tuwadanganye danganye watu ili tuwaaminishe ujinga. Wanaohujumu dini mpaka leo sio Wakristo. Wakristo hawajui Uislamu, Wakristo hawamjui Mtume, Wakristo hawajui Qur'ani, hawajui chochote ndani ya Uislamu. Ila watu madhalimu wanaodhulumu Uislamu ni sisi wenyewe Waislamu. Nisikilize kwa makini brother. Mimi niliposilimu nilikuwa nafikiri hivyo, lakini baada ya kufanya uchunguzi yakinifu nikagundua, ndugu zangu, katika Waislamu wa Tanzania, sijui kwa duniani, kuna kundi dogo la Waislamu ni baya sana, ambalo linavuruga Uislamu. Na kama ukujua kundi hili linavaa kofia, linavaa vilemba, lina ndevu, linavaa kanzu za kisuna, yani ukiliangalia hili kundi utasema hawa watu wacha Mungu kabisa, kumbe ni watu wabaya kuliko shetani. Wallahi bilahi. Na kama hawakurudi kwenye kwa Mungu, hawakutubu, basi hao watu Mungu atawaangamiza. Na wanajua Qur'ani vizuri, wanajua hadithi za Mtume.
Sasa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia Uislamu ulishindikana kuvunjwa na wasiokuwa Waislamu na makafiri wa Maka na Madina walishindwa. Ikabidi akapewa mbinu mtu mmoja anaitwa Abdullah Ubay bin Salul. Huyu ni rais wa wanafiki. Maarifa haya alipewa na Mayahudi, sio Wakristo, Mayahudi. Wakati huo Wakristo wakiwa nje ya mji wa Maka na Madina wanamsikia Mtume, watu wanasilimu. Na ushahidi, Mkristo wa kwanza Mwafrika kusilimu ni Najashi, ambaye Mtume alimjua Najashi ni Mkristo, lakini aliwaambia maswahaba wake, nendeni Ethiopia mtapata hifadhi, yuko Mkristo. Na Mkristo huyu alikuwa ni mfalme, lakini anatenda haki. Na Mungu akashusha aya ndani ya Qur'an, Surati Toba, Surati Maida, aya ya 82. Mungu akasema, wako utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sio kasema Mungu, wanasema wao wenyewe sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wanavyuoni na wachao Mungu. Mungu ndo anasema jamani, maneno haya sio mimi. Tupunguze chuki na jazba, tusome vitabu hivi tuvipambanue. Sababu nzuri ya aya hii ni mfalme Najashi aliyekuwa Mkristo, aliyekuwa kiongozi wa dini, aliyekuwa yeye ni mfalme, ni kiongozi wa kinchi, lakini alikuwa ni mtu anayekubali ukweli, mwenye huruma, mnyenyekevu, mtenda haki. Na alipofikiwa na maswahaba radhiallahu anhu alitenda haki, hakuwatoa, na baadaye alisilimu akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nimekubali kwa kinywa, kutamka kwa ulimi, huyu aliyekuja katika mji wa Maka ni mtume wa Mungu, na Mungu ni mmoja na anayoyasema ni ya haki. Na ndipo mtume alipomswalia salati jeneza ghaibu huyu Najashi alipokufa. Wakati huo washirikina wa Maka na Madina wakaungana na Abdullah Ubay bin Salul, wakiwemo na Mayahudi, wakamwambia Abdullah Ubay bin Salul, bwana Salul, ili tuweze kummaliza mtume, tafuta kundi tujifanye tumesilimu. Sikiliza kwa makini, tujifanye tumesilimu. Wakasilimu kweli kiunafiki. Baada ya kusilimu kwa unafiki, katika vita vya Uhudi, pale ndio unafiki ulipojulikana vizuri. Mtume anakwenda katika vita, maswahaba, jeshi la mtume limekamilika kwa ukamilifu, watu 1000. Abdullah bin Saluni akaingua wanafiki wake 300, akiwaambia hamna kitu kwa mnaenda kufa bure. Ili ndio kundi la wanafiki lika withdraw. Abdullah bin Saluni huyu huyu alifika sehemu akatangaza katika mji wa Madina, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha kuwa amefanya zinaa. Mtume aliingia dhiki sana na Abubakar aliingia dhiki. Huyu ni munafiki. Wanafiki hawa wakaona bado, wakajikusanya wakatengeneza msikiti. Unajua hata leo misikiti inajengwa, inajengwa misikiti hata leo, wallahi billahi watu wanajenga. Lakini ukiichunguza sana hata misikiti inayojengwa sasa hivi, ndugu zanguni, mimi wananitia mashaka. Haiwezekani Dar es Salaam mtu ajenge msikiti wa milioni 500, bilioni 2, bilioni 3. Huyu huyu Muislamu uje umwambie kuna msikiti uko Morogoro vijijini gharama yake milioni 100, akatae kujenga. Ni wazi kukusudia dini. Ana jambo lake tu, ana jambo lake la unafiki. Sasa wanafiki wakati wa Mtume walijenga msikiti, wakautengeneza vizuri msikiti. Hawa sio Wakristo, wanafiki ni watu waliojifanya Waislamu, wakamwamini Mungu na Mtume na kumtamka Mtume kwenye midomo yao na Mungu kwenye midomo, lakini ndani ya kifua vyao wameficha ukafiri na madhara mabaya katika dini. Hawa watu wakajifanya wamesilimu, wakajenga msikiti, wakamwita Mtume ili aje aufungue ule msikiti, akiingia mle Mtume wamuue Mtume wa Mungu, kwa sababu anaishi kwa wahai, kwa mwongozo wa kimungu. Mwenyezi Mungu akamshushia aya Surati Toba sura ya 9 aya ya 107. Mungu akaiteremsha kwa ukamilifu. Akasema na wako wanafiki wengine waliojenga msikiti. Lengo la huo msikiti ni kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri. Wako wanafiki wamejenga msikiti, lakini kazi kubwa la huo msikiti ni kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri na kuwafarakanisha waliomwamini Mwenyezi Mungu na kufanya mahala pa malimbikizo. Yaani mtu anajenga msikiti, lengo lake si Mungu, ni kutia udhia, kutia nguvu ukafiri. Wamejenga msikiti wanafiki, msikiti mzuri, unalikia Maka, una kibla, una everything, kila kitu, lakini kusudio la huo msikiti ni kupa nguvu ukafiri. Ndio kazi za hawa watu wanafiki, musampituna, wana madevu, wana vilemba, wana kofia, wana kila kitu kama Waislamu. Salamu alaikum wanaitoa. Na Mtume akasema dalili za wanafiki ni tatu. Dalili ziko nyingi, lakini tatu. Akiamini anafanya hiana, akitoa ahadi hatimizi. Wanafiki hao mara nyingi anapenda kusema uongo. Wanafiki walifikia daraja mpaka kujenga msikiti. Mungu akamwambia usisimame mtume ndani ya msikiti. Mtume akatuma maswahaba wakaenda wakavunja ule msikiti, ukafanywa sehemu ya kutupia takataka. Wakaona sasa la, tumeumbuka sisi. Wanafiki hawa msifikiri walikwisha siku ile tu, wapo mpaka leo. Morogoro alikwenda mtu mmoja, sitaki kumtaja kwa jina, huwa anauza mafuta ya upako. Mafuta ya upako, alifanya mkutano mkubwa sana huyo bwana Mkristo, kubwa sana pale Morogoro. Wallahi bilahi, Waislamu jiangalieni, tujitafakari sana. Baadhi ya Waislamu tujitafakari sana matendo yetu. Akapanda juu ya jukwaa Muislamu mmoja, sitaki kumtaja kwa jina, yeye na Mungu wake. Muislamu huyo rangi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena tajiri, ana mabasi. Akasimama akanunua mafuta ya upako ya milioni 3 na akawagawia watu wake. Huyo Muislamu. Lakini Muislamu huyo sijawahi kumuona hata siku moja. Muhadhara, mkutano wa Kiislamu umefanyika Morogoro, akaenda akatoa milioni 3 na watu wamuone na Mungu amuone na watu wamuone, ili awashabihishe wale watu waweze kuchangia dini ya Mungu kwa macho ya kuona. Kwa sababu kuna mtu kwa kutoa, mtu unaweza ukatoa mbele za watu, wewe ambaye ni mtu maarufu katika lile eneo, ili wale watu kuwajenga kiimani, wapate moyo na kutoa zaidi. Ni kama vile mmemwalika rais kwenye harambee. Anaposimama rais kuchangia, ina maana rais anashawishi wale matajiri wote wachangie lile jambo, kwamba hili jambo ni la kweli, mpaka mimi rais nalichangia, ni jambo mjarabu lipo. Sasa ndivyo huyu bwana ambaye ni maarufu pale Morogoro mjini, ana mabasi, jina lake kubwa, tena mwanasiasa, akapanda juu ya stage akatoa milioni 3 kununua mafuta, kitu ambacho hata Wakatoliki hawakubaliana nayo mambo, hawakwenda kufanya hivyo. Madhehebu mengine hawakufanya hivyo, wapo viongozi mbalimbali wa dini zao hawakufanya hivyo. Wakamwona bwana wewe ni msanii, lakini yeye kwa kuonesha unafiki wake ulivyochupa mipaka akayafanya hayo. Iangalieni haya Waislamu, iangalieni sana haya. Juzi mwezi uliopita, shekhe wa mkoa wa Mtwara, yeye amecheza kwaya kabisa na koti amevaa tena, semekana huyu shekhe ni msomi. Na mimi nilitegemea kwamba uongozi wa dini huyu mtu msimamishe, nilitegemea, na niliyesema ni mimi Mwaipopo peke yangu, wengine wote bado ni wasalamu, wako shwari kabisa. Kacheza ni bebe, nibembeleze, ni bebe, akamcheza Yesu pale, kacheza kwaya disco ya Yesu. Lakini bado baadhi ya Waislamu walikuwa mazuzu, baadhi, si wote, wanacheka shehe amecheza. Wewe una akili kweli? Uliwahi kumwona askofu anacheza kaswida? Jiulize, ujue kwamba wenzetu ni watu wenye akili nyingi. Uliwahi kuona askofu anacheza kaswida? Uliwahi kuona askofu anacheza kaswida lini? Hatusemi sisi tuwachukie Wakristo, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu, lakini katika mahusiano ya kijamii lazima tushirikiane nao, lakini mambo ya kiimani hapana. Sasa angalieni Waislamu, hawa watu ndio wanaopanda chuki ndani ya hizi dini. Sasa baadhi ya Waislamu wasiokuwa na uchangamfu ya kuchanganua mambo, wakikwamishwa mambo yao na watu viongozi hovyo kama hawa, ndio wanakaa, oh, serikali imetudhulumu, Wakristo wanatudhulumu. Jamani, Wakristo watudhulumu njaa zetu sisi baadhi ya wenyewe Waislamu hatuna maarifa ya kutatua njaa. Baadhi yetu njaa zetu sisi wenyewe wahubiri wa Kiislamu, mashehe baadhi ya Kiislamu hawana uwezo wa kutatua matatizo ya jamii iliyowazunguka. Wanaishia kwenda kukata viuno kwenye kwaya, wanaishia kujipendekeza kwa wachungaji ili mradi mkono ufike kinywani.
na mambo yao yaende. Huu ndio ukweli. Serikali ya nchi imetoa uhuru wa kuabudu, haimziwi mtu kusali, kwenda hija, kufunga, kutoa zaka na sadaka, au kufanya jambo lolote la kheri la dini, la kujenga msikiti wa nyumba ya ibada. Serikali haijamzuia mtu wala imwingilii. Haya, utaisemaje serikali inatuchukia Waislamu? Ni mambo ya uongo tu tunatengeneza, ya uongo sana. Haya, hawa Wakristo wametuzuia sisi kusali? Hawajatufuata msikitini kwetu, hawajatuvunjia msikiti, hawajatuzuia lolote lile hawa Wakristo. Kwa sababu tujenge chuki kwa mtu ambaye anayekuchukia. Kupambana na mtu ambaye hakuchukii unapata dhambi tu. Sio lazima wewe Muislamu, hata akiwa sio Muislamu. Utachukiaje watu? Na Mungu ndani ya Qur'an amesema Mwenyezi Mungu hawakatazi kuwafanyia uadilifu watu wasiokuwa Waislamu. Eti unataka umdhulumu mtu kwa sababu yeye sio Muislamu, kwa sababu tu sio Muislamu mdhulumu. Ni dhambi na ni haramu, na ukifanya hivyo unapata dhima mbele ya Mungu. Kwa mambo ya kusema kwamba sisi Wakristo wanatudhulumu, uongo. Njaa zetu, tuna njaa mbaya baadhi ya Waislamu. Mimi leo nakwambia ni kweli, mkinichukia nichukieni, mkinipenda nipendeni. Mimi sikusilimu ili niwafurahishe Waislamu, nimesilimu kwa kufuata haki, na haki ndio hii naizungumza. Haiwezekani hata siku moja kiongozi wa dini ukakate viuno kwenye kwaya, na bado kiongozi huyu yupo. Nashangaa mamlaka husika haijamuita kumhoji na kumsimamisha kazi. Nashangaa. Na viongozi wa dini mtu hawalizungumzia hili jambo. Kazi yetu ni kujifanya tuna jazba sana. Tukiona mtu ametukwaza kwa swala la maslahi yetu sisi wenyewe, au wakali sana mpaka mishipa ya shingo inatusimama. Lakini maslahi ya dini huwa tu wakali. Kwa nini? Ni unafiki na hatukuamini kinachotakiwa kuaminiwa. Sizungumzi Waislamu wote, la, baadhi. Hawa ndio wanaokwamisha dini, wanaofanya Uislamu ukose maendeleo, wanaofanya Waislamu wawe wa mwisho. Sasa Waislamu tumebaki baadhi yetu kuzungumza maneno ya kufikirika. Waislamu ndio waliotafuta uhuru. Sasa wakitafuta uhuru kwani ndio nini? Unaweza ukatumikishwa katika jambo bila kujijua. Unafanyishwa jambo usilolijua na wala huna plani yoyote, ila wewe unatumikishwa tu. Inawezekana Waislamu walitumiwa kwa mfumo huo. Kwa sababu huwezi ukaniambia watu wenye maarifa ya kusimama kutafuta uhuru, watu wenye maarifa ya kusimama kupigania haki wawe na akili ya namna hii. Haiwezekani. Mimi nakataa hata siku moja, hata siku moja. Leo sisi tumebaki kuwa nyuma ya kila kitu, ndugu zangu. Kila kitu tuko nyuma tu, Tanzania na duniani kwa ujumla. Wao Waislamu matajiri, sawa matajiri, hizo pesa zina msaada gani katika dini? Mbona upande wa pili sio matajiri sana Wakristo tunaosema? Hawana utajiri wetu. Mbona Ukristo wao unapata maslahi makubwa? Sisi tunajiita matajiri, mbona Uislamu uko dhaifu hali? Kenda Morogoro watu wanabatizwa, hatuna mahospitali, hatuna mashule. Shule zote Dar es Salaam, Dar es Salaam nzima, nchi nzima, shule zote kapewa mtu huyu mmoja tu. Ukimpeleka mtoto wako shule zote lazima na zingine nitakuja kuzitaja kwa majina, zipo Dar es Salaam. Ukienda pale msikiti wa Kichangani, Islamic Center, na utaje msikiti pale Magomeni Kichangani, ni aibu mambo yanayofanyika pale. Lazima tuseme, tunavumilia, tunachoka. Hata ukiniita nitasema tu, msikiti wa Kichangani ni aibu. Ule msikiti ulijengwa na mama wa Kiarabu Hajati, Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki. Huyu mama ule msikiti lengo la kujenga amejenga na shule. Ilikuwa ile shule watoto wasome bure wa Kiislamu, tena watoto maskini. Msikiti uwe mkubwa wa kisasa na nje kuna milango ya maduka yasaidie labda uongozi wa msikiti. Lakini wallahi billahi na hapa na Mungu nisaidie, niko hapa Tanzania. Njooni mfanye uchunguzi pale. Kuna shule pale watoto kulipa ada ni zaidi ya milioni 1. Haya, mtoto wa maskini atalipa milioni 1, ataipata wapi? Ataipata wapi hiyo milioni? Kuna shule, kuna maduka pale yamezunguka, waliopanga ile maduka chini 80% sio Waislamu. Na pesa haijulikani inakokwenda. Kila siku michango msikitini. Kila siku watu wanaibiwa ndani ya ule msikiti, wanachangishwa. Hata maji, umeme, watu inaombwa sadaka ndani ya msikiti. Sasa hii jamii ina akili kweli? Haya tusiyazungumze, tukiyazungumza imekuwa nongwa. Maduka yamezunguka, mlango mmoja wa duka pale Magomeni kuupanga ni shilingi karibuni 400,000 kwa mwezi. Kuna milango zaidi ya milango 10, na waliopangishwa sio Waislamu, na ile pesa ya maduka inaliwa na wasiokuwa Waislamu.
Mtu Muislamu anapewa rushwa ili asiyekuwa Muislamu adhulumu Waislamu. Sio mambo ya hovyo haya. Alafu mnakaa mnasema serikali inatudhulumu. Si mambo ya hovyo tu hayo. Magomeni hata umeme watu wanachangishwa, maji yanakatika. Acha hapo, nenda Ilala Boma, shule zote zetu tumejenga Waislamu, hakujenga mtu, tumechangia, tumejenga. Nenda Mtambani, ni shule za Waislamu zote zile tumejenga. Hata ukiniita mimi nitasema, lakini nenda ukaguse ada yake. Nenda Mwenge ukaone ada. Mtoto akikosa siku mbili anaambiwa usiingie shule. Na kusudio la kuanzisha shule hizi Waislamu, baada ya kuona Waislamu wengi ni maskini, hatuwezi kusomesha, tutasomeshaje sasa? Tukasema tujenge shule kama walizonazo wenzetu wa Kristo, lakini katika shule hizi tuweke tahafifu ya gharama ili kila mtoto asome. Eti kisingizio walimu watalipwa vipi? Acheni uongo, mnadanganya Waislamu ambao wakwenda shule. Mtu aliyekwenda shule anaweza kukupigia hesabu, ni uongo mtupu. Hata ukifanya 500,000 shule zinaweza zikajiendesha na walimu wakalipwa, wallahi billahi. Na kama mnapinga nipeni mimi niziendeshe, nipe mwaka mmoja niziendeshe, nizimanage, muone kama watoto wasome kwa 500,000 tu. Na katika hizi shule zote nendeni mkatembee, hakuna mwalimu anayelipwa mshahara wa shilingi 700,000, hayupo. Walimu wote wanapewa chini ya 500,000 na wana madeni wanadai, na wanaambiwa kama uwezi ondoka. Na 90% za walimu wa hizi shule zote hawana uwezo, ni makanyanga, wanapewa kazi kama shukrani. Huu ni ukweli, na ndio maana zinakuwa shule za mwisho kwenye kukufaulisha. Tusidanganye watu, tunawadhulumu sana Waislamu hii nchi. Yaani tunawadhulumu kweli kweli Waislamu nchi. Yaani tunapata dhambi kubwa kwa kuwadhulumu Waislamu. Mimi nimesilimu bwana, nasema haki. Mimi nimeifuata haki, sikufuata propaganda wala kula. Nilikotoka kuna maisha, kuna kula, kuna utajiri, kuna mapesa, kuna heshima ya dunia, lakini heshima ya Mungu haipo. Nimekuja kwenye haki, lazima niseme haki, na hii ndio Qur'an, lazima niisemee haki. Tunawadhulumu Waislamu, tujiandae maswali kesho siku ya kiyama ya kujibu. Ni wizi mtupu unaongozwa na kundi dogo la Waislamu lililojaa ndani ya dini. Ukiligusa, sisi viongozi tunajua kusoma Qur'ani. Mimi sijadili kujua kwako kusoma Qur'ani, sijadili kujua hadithi za Mtume, najadili je, unafuata ulioyasoma? Tunaleta wizi tu bwana. Mali za Waislamu zinauzwa hovyo hovyo, mtu akiuliza inakuwa nongwa. Sasa tutaendeshaje hata hiyo dini? Hii dini itaendaje? Itaenda vipi hiyo dini ya Mwenyezi Mungu? Ni aibu. Hivi kweli Waislamu wa leo ukienda pale BAKWATA, msikiti mkubwa ule wa BAKWATA, wallahi billahi, aliyeujenga msikiti ule mfalme katuletea mpaka maimamu kutoka Uarabuni. Hivi nyewe mnajifikiriaje? Muone kwamba ni aibu? Ina maana Tanzania nzima hatuwezi kuweka imamu ule msikiti? Angalieni haya mambo. Alafu tunaona ni mambo ya kawaida. Hii ni fedheha. Tumeonekana sisi ni watu wa hovyo tu. Kwa hiyo mimi nayazungumza haya kihaki lillahi, sina ugomvi na mtu yoyote, na hata kama mkichukia, lakini haki itabaki kuwa haki. Msidanganye watu. Mashule yote nchini uongo mtupu, ni biashara za watu za kudhulumu watu, ni biashara za kudhulumu Uislamu na Waislamu, na kesho kwa Mungu mtakwenda mkajibu. Wala serikali haimdhulumu mtu. Wakristo mna uongo tu, hawadhulumu mtu. Hata ukienda huko Zanzibar ni unafiki mtupu umetanda, uongo mtupu Zanzibar, uongo mtupu. Yuko tayari shekhe Zanzibar kuziwia wewe, nimeziwiwa mimi Mwaipopo nisifanye muhadhara pale Zanzibar, lakini wakienda wasiokuwa sisi wanapewa nafasi na wale wale mashekhe. Makahaba wanakwenda kuuza miili, shekhe hawaziwii, lakini nenda wewe Muislamu utakavyoziwiwa. Nimekwenda Tanga, shekhe ananinyima nisizungumze msikitini, ninanyimwa kibali kwa tamko la shekhe, lakini amekwenda sio kwa Muislamu, anapewa kibali, anafanya mkutano. Kama sio mambo ya hovyo ya nini? Utasema serikali ndio imetutuma tufanyaje? Kwanza serikali, ukiwa mtu wa dini, ukiwa mcha Mungu mkweli, wallahi serikali yenyewe inakuheshimu. Inakuheshimu serikali kwa ukweli wako. Wakristo wenyewe watakuheshimu. Kulikuwa na mashehe zamani waliofanya Mwenyezi Mungu atawalipa. Kina Sheikh Nuruddin Hussein, kina Sheikh Sharifu Junaidi, Marehemu Ahmed bin Ahmed bin Juma, kina Sheikh Kasim bin Juma, kina Sheikh pale Tanga pale, na Sheikh Chungu Mzee, kina Muhammad Ayubu, kina Sheikh Halfani Kiumbe. Mbona hawa walikuwa na heshima kubwa sana serikalini, hawakulaumu, waliheshimiwa hata nao Wakristo waliheshimu sana. Sijawahi kuona wametoka kwenda kucheza kwaya ya Yesu, sijawahi kuona wamekwenda shughuli yoyote au wamekuwa na wao walikuwa mtu akitaka dini anakwenda kwao anawafuata. Hawa walikuwa mashekhe, walimjua Mungu na Mtume, wamekufa wamezikwa kwa heshima kubwa, na saizi makaburi yao Mungu anayafanya kwa bustani ya peponi, wanakula kuku na supu kaburini. Yani wale walikuwa hawajui dini, wale walikuwa hawajui dini. Kwa waharibifu wa dini ni sisi Waislamu wenyewe, ni watu hovyo, baadhi ya wanaojiita viongozi wa dini. Kesho kwa Mungu tuna majibu, vinginevyo tubadilike. Na saa zangu ni hizo. Ni mimi msimulizi wako mkweli Sheikh Mwaipopo. Atakayenipenda nipende kwa ajili ya Mungu, atakayenichukia nichukie kwa ajili ya Mungu. Kazi ya Mungu Tanzania imesimama, hakuna lolote, ni unafiki, chuki, husuda, roho mbaya ndio vimejikita kwa baadhi ya Waislamu, vinavyozofisha paka dini isiende. Mashekhe hawaangaliwi wanaotaka kufanya kazi ya Mungu. Walimu wa madrasa maskini wanadhalilika, wamekuwa madhalili. Walimu wanaofundisha Qur'ani hawaangaliwi, hawathaminiwi. Maimamu wanaofundisha dini ya Mungu hawathaminiwi, ila wale wababaishaji wa hovyo, wajanja wajanja, wezi ndio wanaoangaliwa, wanaonekana hawa ni wacha Mungu. Basi nendeni mtakavyokwenda, tufanye mtakavyofanya, maisha ni kubahatisha, kufanya lazima. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.